Ambapo familia ya mwanamke mwenye umri wa miaka 24 alifariki hospitalini baada ya kuzuiliwa katika gereza la Nanyuki sasa inadai majibu. Julia Wangui aliyekamatwa wakati wa maandamano ya Sabasaba aliripotiwa kuugua akiwa kizuizini na alifariki siku chache baada ya kufanyiwa upasuaji. Mwanahabari wetu Rose Wangoi ana maelezo zaidi.
Maandamano yalizuka Nanyuki huku mamia ya vijana wakijitokeza barabarani kudai haki kwa Julia Wangui aliyefariki katika mazingira ya kutatanisha. Maeneo ya mji huo yaligubika na moshi na hali ya wasiwasi, huku makundi ya waandamanaji yakiwasha moto na kuziba barabara. Kulingana na familia, marehemu alikamatwa na polisi wakati wa maandamano ya Sabasaba siku ya Jumatatu. Julia alikuwa amezuiliwa katika gereza la Nanyuki Jumanne baada ya kukosa kulipa dhamana ya shilingi 50,000 pesa taslimu ili kuachiliwa. Baada ya kushtakiwa kwa uharibifu wa mali pamoja na vijana wengine 111.
The same night, Julie was taken ill, and she was taken to the Referral Hospital, Nanyuki, to be treated. But when she was being taken, she was seriously ill. She cannot talk. She cannot even move his body. She was like dead.
Familia ya mwenda zake inazishutumu mamlaka kwa kuchelewesha matibabu na kushindwa kuwasiliana kwa wazi kuhusu hali ya mpendwa wao.
Called the cottage. Do you have an ambulance to get the kid to the hospital? But she was seriously bleeding. She did not make it. So by 12:45, the doctor told us Julie is gone. Just because of somebody somewhere killing my granddaughter for real.
Familia hiyo sasa inadai kuwa binti yao alipigwa akiwa gerezani na kukana kwamba alikuwa na hali yoyote ya kiafya kabla ya kukamatwa.
Hata wenye umeshika umewashikia nini? Walikuwa liki, hakuna duka ilivunjwa, hakuna mtu mwenye aliporwa.
Tunataka kujua mwenye amefanya hii ni nani, na DCI hakuna kwenda ati kutafuta ati huko ama huko ama huko. Ule polisi alikuwa, ule usesi alikuwa atusumbua alienda. Kwa hivyo mwenye yako saa hizi DCI mshirikiane, mjue ni nani amefanya hii maneno.
Wakati huo familia ya msichana wa umri wa miaka 20 katika kaunti ya Kirinyaga aliyeuawa kwa kupigwa risasi huko Githurai, Nairobi wakati wa maandamano ya Sabasaba inataka serikali kuingilia kati kufuatia mgawanyiko wa uchunguzi wa kifo ambao umesababishwa na maafisa wa polisi. Familia inasema mwili wake bado uko katika chumba cha kuhifadhi maiti cha chuo kikuu cha Kenyatta.
Na wamekataa kutupea mwili, tunaambiwa tufanye postmortem.
Lakini tukienda kwa postmortem tunachunguzwa hivi, tunachunguzwa hivi, enda kwa DCI, enda kwa nini. Hata sasa tumeshangaa, tumekaa tu hivyo.
Jacqueline Nyawera ambaye alikuwa ameajiriwa katika duka la mtandao yani cyber huko Githurai 44 alipigwa risasi akiwa amesimama kwenye nyumba yake siku ya Jumatatu. Rose Wangui, NTV.